Na sasa nipo katika banda la SCANCODE Tanzania. Sasa nataka tufahamu pia SCANCODE Tanzania ni nini hasa, wanajihusisha na nini, lakini pia hapa katika kikokazi cha sita cha serikali mtandao wamekuja na huduma gani, ni yapi ambayo wanataka kutueleza. Karibu tuambatane pamoja ili uweze kufahamu kwa kina. Na sasa hivi niko na mhusika hapa kutoka SCANCODE Tanzania. Mambo vipi?
Safi tu.
Labda tuambie jina lako na title yako hapa.
Okay, mimi naitwa Abdulwahid Ali, natokea kampuni ya SCANCODE Tanzania, ni afisa TEHAMA kutokea kampuni ya SCANCODE Tanzania. Sisi kama SCANCODE Tanzania tuna huduma ambazo tunazitoa kwa jamii, na huduma zetu sisi 100% zimebezi kwa upande wa teknolojia. Hapa tuna huduma kwa ajili ya wazalishaji wa bidhaa tofauti tofauti, ambao hapa naongelea wajasiriamali au wazalishaji wa level zote, wawe wadogo, wakati au hata wakubwa. Lakini pia kama ambavyo nimeongelea, huduma zetu zimewalenga wanajamii, maanake kwenye jamii kuna watu aina tofauti tofauti. Kuna watu kama ma event organizer, kuna watu wenye taasisi tofauti tofauti na watu ambao wanatuzunguka. Hao ni walengwa au wanufaika wa huduma zetu. Kwa mfano, kwa wazalishaji wa bidhaa au wajasiriamali tuna huduma za barcode na QR code ambazo zinawasaidia kuzilinda bidhaa zao pale zinapofika sokoni, lakini pia kurahisisha mauzo ya bidhaa hizo hizo pale zinapofika sokoni. Lakini pia tuna huduma za mifumo ya kuweza kuendesha event tofauti tofauti ikiwemo kama hii ya eGA ambayo tunasema ni mifumo ambayo inawagusa au inawahusu wale event organizer. Lakini pia tuna huduma za e-card kwa wale watu ambao wana event ambazo wahusika wanashiriki katika event hiyo kutumia kadi, mfano harusi. Kiuhalisia zamani tulikuwa tuna print zile kadi alafu tunawapelekea wale waalikwa, lakini sasa hivi tuna mfumo ambao unaweza uka broadcast message kwa waalikwa wote na kila mtu akapata kadi yake kupitia simu yake kiganjani na akashiriki katika event pasipo na changamoto yoyote. Lakini pia tuna huduma za kutengeneza mifumo ya aina tofauti tofauti, iwe ni mobile application, web based application ama desktop application.
Labda mnashirikianaje na serikali sasa au taasisi za umma?
Okay, kwa upande wa serikali tuna taasisi kama SIDO na TBS ni wadau wetu wakubwa ambao tunashirikiana nao 100% kuhakikisha kwamba huduma ambazo wao wanazitoa kwanza wanazipa thamani kwa kushirikiana na SCANCODE, lakini vile vile sisi tunakuwa ni wanufaika wa kutangaza huduma zetu kupitia watu ambao wanapitia katika mikono yao. Kwa mfano kama SIDO tunajua kwamba ni taasisi ambayo ina mamlaka ya kuweza kukuza viwanda vidogo. Kwa hiyo tunajua wanafunzi wanapita pale kupata mafunzo, lengo la kuweza kutengeneza bidhaa na kuweza kukuza viwanda vyao. Sasa kupitia wanafunzi wao sisi tunawapatia huduma za barcode na QR code kwa bei nafuu. Kwa hiyo kwao wanakuwa tayari wameshaongeza thamani kile ambacho wanakitoa kwa wale wazalishaji, lakini pia na sisi tunakuwa tunafaidika kwa sababu inakuwa ni moja ya kutangaza huduma zetu. Lakini kwa upande wa TBS tunawasaidia Watanzania wote kwa ujumla pamoja na wale inspectors wa TBS kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kuzijua bidhaa ambazo zipo ndani ya muda au vile vibali vya uthibitisho au vya udhibiti vipo ndani ya muda au vipo nje ya muda. Kwa mteja atatumia application ya viwango ambayo tumetengeneza SCANCODE kushirikiana na TBS kuweza kuhakikisha kwamba hii bidhaa imethibitishwa au haijathibitishwa. Lakini kwa inspector wa TBS maana yake ataweza kutumia application hiyo hiyo kuangalia kile kibali cha ile bidhaa kama kipo ndani ya muda au kimepitiwa na muda. Kwa hiyo hiyo ni teknolojia na unaona ni namna gani inaweza kurahisisha hilo zoezi la kuweza kuangalia uhakiki au udhibiti wa ile bidhaa husika.
Shukrani sana.
Karibu sana sana.
Asante sana.